Katika ile vuta nikuvute, nimechukua nguo yake hii hapa. Kumbe yeye alikuwa anataka kumbaka. Akashangaa sana, Yusuf tena. Potifa akaja akakasirika sana. Nafikiri Potifa alikuwa na maswali mawili. Yusufu kweli? Lakini mbona kama kameingia chumbani aka jamaa? Koti lake liko hapa chumbani. Akapelekwa gerezani. Kwa tafsiri zako za kibinadamu, Mungu amemwacha Yusufu. Kwa tafsiri zako za kibinadamu, Mungu hayuko pamoja na Yusufu, lakini maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Kumbe Mungu anaweza kuingia na mtu gerezani. Mungu anaweza kuingia na mtu kwenye changamoto. Lakini habari njema ni hii hapa. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kumbe Mungu anasema hivi, namna pekee ya mimi kufanya kuwa waziri mkuu ndo hii hapa. Ya namna pekee ya mimi kukupandisha cheo kutoka kwa hii nyumba ya Potifa ukawa mkuu juu ya nyumba ya Farao ndo hii. Huwezi kumchagulia Mungu njia ya kukupandisha kwenye maisha. Listen to me. Huwezi kumchagulia Mungu mchakato wa namna ya kukutoa chini na kupeleka juu uonekane mbele za watu. Kuna wengine michakato yao itakuwa ni ya namna hii, wengine ni ya namna hii. Huwezi kuapply na kumwambia Mungu, mimi ningependa unifanyie hivi na hivi, nikitoka hapa ninge hapa, ninge hapa, ninge hapa, alafu ndo niwe mtu mkuu. Mungu atakuja kuvuruga, nikitoka hapa nitaingia hapa nikafanya hivi. Mungu anaweza kuingia mlango wa nyuma na akakupandisha juu. This is a God we